Pamoja na PSSSF.
Dhamira yetu ni kutoa huduma bora za hifadhi ya jamii kwa kutumia wafanyakazi wenye weledi, ari, lakini pia kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Karibu kwenye Hii Ndiyo PSSF, ikiwa leo tunaangazia namna kurugenzi ya mifumo ya PSSF inavyosimamia na kutekeleza mpango mkakati wa TEHAMA.
Mpango mkakati wa TEHAMA ambao unalenga kutekeleza malengo makuu ya mfuko, lakini pia usimikaji na utunzaji wa mifumo, kusimamia sera za matumizi ya TEHAMA pamoja na sera za usalama wa mifumo hiyo, kufanya tathmini ya hadhari au hatari zinazohusiana na mifumo pamoja na miundombinu ya TEHAMA, lakini pamoja pia na kusimamia mifumo ya udhibiti wa hadhari hizo, na mwisho ni ushauri kwa ujumla kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na TEHAMA katika mfuko. Kazi kubwa mwanzo wakati mifuko inaunganishwa ilikuwa ni kutengeneza uwepo wa mfuko wa PSSF katika kila mkoa, lakini pia ni lazima kuunganisha ofisi zote za mikoa kwa kutumia miundombinu ya TEHAMA ili mwanachama wetu aweze kuhudumiwa popote pale alipo. Kuna mifumo mingi ambayo tayari tumekwisha kuitengeneza kwa lengo la kurahisisha kazi za kila siku za mfuko, lakini pia kumhudumia kiurahisi mwanachama. Kuna mifumo mama ambayo tayari tumeshaitengeneza ambayo inahusiana na uandikishaji wa wanachama pamoja na waajiri, swala zima la michango, lakini kulipa mafao, lakini pia na daftari la wastaafu wa wale ambao wanalipwa na mfuko kila mwezi. Na mifumo mingi ambayo imetengenezwa ililenga kwanza kutatua changamoto tulizokuwa nazo baada ya mifuko hii kuungana, lakini mbele tunakokwenda tunalenga zaidi kupeleka huduma zaidi, kumhudumia zaidi mwanachama. Kwa hiyo tume take advantage kwa mfano ya ongezeko la matumizi ya simu. Kwa hiyo nasi kama mfuko tumepeleka sana huduma kwa mwanachama, kwa maana ya kwamba tumetengeneza mifumo ambayo mwanachama anaenda kuiaccess au kuitumia kwa kutumia simu za mkononi.
So, hapa kwenye idara ya IT tunashughulika na mifumo. Kuna mifumo ambayo tunaitengeneza wenyewe na mingine ambayo tunainunua. Kwa sasa mifumo mikubwa ambayo tunayo ni kwa ajili ya wanachama wetu ambayo tunaita Mass Member Administration System. Hii ni kwa ajili ya kuregister wanachama na employers, alafu pamoja na kukusanya michango contribution ambayo tunakuwa tumeilink na GPG, na tuna module nyingine ambayo ni kwa ajili ya kulipa mafao ambayo ndo basic kubwa ya mfuko wetu. Na kwenye kulipa mafao tumeunganisha, kwa sasa tumeimprove, tunafanya ni paperless, mostly tunafanya ni paperless, kwamba hatumove na mafiles. Kwa hiyo tumeunganisha na mfumo mwingine ambao ni wa document management system kwa ajili ya kumanage zile information za wanachama na kulipa.
Kwa hiyo tuna PSSF Kiganjani ambayo tunalenga mwanachama huyu aweze kuona taarifa zake za mwanachama, lakini pia aweze kuona taarifa zake za michango, lakini pia anaweza pia kufuatilia madai.
PSSF Kiganjani, huu ni mfumo unaopatikana katika Android na iOS. Kwa upande wa Android, ukitaka kuupata huu mfumo unaingia kwenye Play Store, then uta download application. Ukishai download utainstall kwenye simu yako, then baada ya hapo utajisajili katika huu mfumo. Ukishafanikiwa kujisajili katika huu mfumo, Kitakachotokea ni utaweza kuona taarifa zako za michango pamoja na zile basic information za kwako kama majina yako, taarifa za ajira kwa maana ya tarehe yako ya ajira. Pia utaweza kuona ile statement yako yote ya michango na vile vile utaweza kuona kama michango yako inafika au haifiki katika mfuko. Mfumo wa pili ambao mwanachama anaweza akautumia kupata taarifa zake, huu unapatikana kwenye website yetu na tumeuita PSSF Portal, Member Portal. Ukiingia kwenye website ya PSSF ambayo ni www.psssf.go.tz, kuna linki iko pale, utaingia pale then itakupa sehemu ya kujisajili. Utajisajili kwa kuingiza namba yako ya wanachama, utaweka password pamoja na tarehe yako ya kuzaliwa. Then baada ya hapo utaweza kuingia kwenye huu mfumo na utaweza kuona taarifa zako za kiutumishi pamoja na statement yako ya uchangiaji katika mfuko. Pia tuna mfumo wa tatu ambao ni Employer Portal. Katika Employer Portal tunawawezesha waajiri wote kuingia katika huu mfumo, then wakishaingia pale wana uwezo wa kugenerate control number kwa ajili ya malipo ya michango kwa wanachama wetu bila kufika katika ofisi zetu. Kwa hiyo kwa ujumla hii mifumo yote mitatu inatusaidia sisi kuwasiliana na wanachama wetu na kuweza ku access taarifa zilizopo ndani ya mfuko bila wao kufika katika ofisi zetu za mfuko.
Katika kuboresha huduma tunazozitoa kwa wanachama wetu na wastaafu wetu, kwa sasa tuna mfumo wa kuwahakiki wastaafu kwa njia ya alama za vidole ambayo inawalazimu kufika ofisini kwetu au tuwafate. Ili kurahisisha huduma kwa wanachama wetu, tunafahamu kwamba waajiri wanaweza kuleta michango ya wanachama ofisini bila kufika kwa kutumia Employer Portal. Pia wanachama wetu, project kubwa inayokuja sasa ni wao kuweza kuleta taarifa zao kwa wanachama wapya bila kufika ofisini. Na kwa wale wanachama wanaostaafu ambao wanakaribia kustaafu, wanaotegemea kulipwa pensheni, wanaweza kuleta au kusubmit fomu zao za madai katika mtandao bila kufika katika ofisi zetu, nasi tutazipokea na kupiga mahesabu ya mafao yao.
Katika mifumo pia tuna mfumo unaitwa PSSF ulipo mtandaoni, ambao pia unalenga kumrahisishia mwanachama kuweza kujua taarifa zake za michango, taarifa zake za wanachama, kufuatilia madai ya mafao, lakini pia kuwa na nafasi ya kuweza kuuliza au kuwasiliana na mfuko katika jambo lolote linalohusiana na wanachama, michango na chochote ambacho kinahusiana na mfuko.
Kwenye mfumo wa MAS tuna module nyingine kwa ajili ya kulipa pensioners wetu ambao huwa tunawalipa kila mwezi, ambao ni pensioners payroll, ambao huo tumeintegrate na mabenki. Kwa hiyo mara tunapomaliza kulipa kwenye MAS, then moja kwa moja tunaenda kwenye mifumo hiyo ambayo tumeintegrate na mabenki. Kwa hiyo anapata hela yake kwa muda ule ule, na tumeweza kuintegrate na benki ya NMB na CRDB.
Mifumo ya TEHAMA imekuwa ya msaada kwetu katika shughuli mbalimbali za fedha. Kwa sasa tunatumia mfumo wa GPG ambao ni wa serikali na umekuwa na msaada kwetu katika kuweka taarifa za wanachama, katika kukusanya mapato na kuwawezesha wanachama kujitengenezea bili wenyewe kwa kutumia poto ya mfuko. Mwanachama anaweza akapata risiti kwa kutumia mfumo wa GPG katika poto yetu. Ataingiza control number pale anapokuwa ameshafanya malipo, anaingiza control number kwenye poto na anaiona risiti yake pale tu anapokuwa amemaliza kulipa. Pia employers, waajiri, wanaweza kutengeneza bili, yani kwa maana ya michango ambayo wanategemea kuilipa katika mfuko wa PSSF kwa ajili ya wafanyakazi wao. Kwa upande wa kutengeneza bili, mwana employer anaweza akaweka michango Akatengeneza bili ya michango ama ya penalty katika namna tofauti ambazo katika mfumo wetu imekuwa ni warahisi kuwezesha mwajiri kuweka hizo taarifa, halafu atapata namba ya kumbukumbu na anaweza akalipia michango hiyo. Na pia kupitia huduma hiyo inakuwa ni rahisi hata kwa mwanachama au mwajiri, baada ya kulipa ana ile michango inawekwa kwenye akaunti za wale wanachama hapa PSSF. Mfumo huu umekuwa ni rahisi katika matumizi kwa maana ya kwamba hata mwanachama anaweza akapata zile taarifa za risiti mwenyewe.
Nyaraka mbalimbali zinazopokelewa katika mfuko wa hifadhi ya jamii ya PSSF katika ofisi zote zilizopo mikoani huingizwa katika mfumo wa uhifadhi wa Laserfiche, ambapo immediately baada ya kupokelewa huanza kufanyiwa kazi pindi zinapopokelewa katika mkoa huo husika. Kwa hiyo nyaraka ikipokelewa Njombe, ikipokelewa Shinyanga, ofisi yote Tanzania inaanza kufanyiwa kazi kutokea huko huko kwenye mkoa husika. Mifumo hii imetusaidia kuhakikisha kwamba taarifa hizi hazipotei, lakini zinafanyiwa kazi kwa uharaka zaidi.
Katika upande wa uchangiaji tumeweka utaratibu wa Government Electronic Payment GPG, ambapo waajiri hawahitaji kuja kwenye mfuko. Lakini mbili, tuna mfumo mwingine unaitwa Employer Portal, ambapo mwajiri amepewa mfumo mwingine ambao michango ambayo amechanga ana uwezo wa kuingia kwenye mfumo akiwa ofisini kwake na akaweza kuona taarifa za wanachama ambapo mfuko umeweza kumuingizia kila mtumishi wake. Kwa hiyo inampa nafasi ya kuweza kujua michango yake aliyoilipa katika mfuko kama imeingia kwa watumishi wake kikamilifu. Na kama anakuwa na changamoto yoyote katika kuiona michango hiyo, ana uwezo wa kuwasiliana na mfuko na kuuliza michango tuliyochangia mwezi fulani kwa nini haionekani katika mfuko.
Mfuko umeimarisha mifumo yake ambayo imeungana na taasisi za serikali na taasisi za umma kama vile NIDA ambazo hutumia taarifa za mfuko na taarifa za NIDA kuoanisha usahihi wa taarifa za walipwaji wake. Lakini pia mfuko umeungana na mabenki washirika katika kuhakikisha kwamba wanaolipwa wanalipwa kwa akaunti sahihi na kurahisisha ule ulipaji wa mafao, kuhakikisha kwamba tarehe inapofika basi wastaafu hawa na wategemezi hawa na walipwaji wote wanapata stahiki zao kwa wakati bila kuchelewa.
Mwanzoni kabisa tulikuwa tuna hakiki wastaafu wetu ambao walikuwa lazima wafike katika ofisi zetu, na wakifika walikuwa na nyaraka nyingi, naweza nikasema ni lundo la nyaraka kwa ajili ya kujihakiki. Lakini sasa hivi tulikuja na mfumo mwingine ambapo wanachama anajihakiki kwa kutumia alama za vidole, na umeonyesha mafanikio sana. Lakini sasa project ambayo tunakuja nayo, tunataka mwanachama huyu asifike kabisa katika ofisi zetu za PSSF, na badala yake tunaenda kuboresha huu mfumo ili tuweze kumhakiki huyu mwanachama kwa kutumia simu zetu za mkononi, kwa kutumia mobile app. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mstaafu hata safiri, tamuondolea usumbufu wa kusafiri, hata beba nyaraka, kwa sababu tunachotaka sisi ni alama zake za vidole. And then baada ya hapo, kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama NIDA, tutakuwa tayari tumekwisha muhakiki mwanachama huyo. Lakini pia faida ya kutumia mifumo hii, maana yake tunaweza kuongeza frequency ya kuhakiki, ya wanachama, na hivyo mfuko kujihakikishia kutolipa wanachama ambao hawapo.
Kuwa mfuko unaotoa huduma bora zaidi za hifadhi ya jamii Tanzania. Hiyo ndiyo dira yetu sisi PSSSF, PSSSF. Leo, kesho, pamoja nawe kama familia.